Mtaani akiwa hospitalini. Naam, nina uhakika kuwa wengi hawajaweza kumbuka hilo. Ni hali ambayo imesababisha wengi kufikiria kuwa watu hawa hawapatikani na maradhi yoyote au kwa wagonjwa. Ila taswira hii ni tofauti katika mtaa wa Mathare, kaunti ya Nairobi, kwani kuna baadhi ya jamii ya mtaani ambao sasa wamepata fursa kupokea matibabu ya maradhi ya ukimwi na magonjwa mengine ya zinaa, kifua kikuu na nyinginezo bila malipo. Mwanahabari wetu Elizabeth Atieno alizuru kliniki hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Mtaa wa Mathare jijini Nairobi ni makao kwa wakazi 500,000 ikiwemo watoto na familia za kurandaranda mtaani. Ni dhahiri shahiri kuwa wanaorandaranda mtaani wanakumbwa na changamoto si haba, ikizingatiwa kuwa hawana makao na hivyo basi kujipata katika hatari ya kuambukizwa magonjwa ya kupumua, kifua kikuu na hata ukimwi, kwani biashara yao ni kuokota takataka ikiwemo vyuma vikuu ambavyo huenda vikawa na virusi hivyo. La kushangaza zaidi ni kuwa licha ya athari hii inayowakodolea macho, ni nadra sana kuwapata wanaorandaranda mitaani wakipokea huduma za afya, hali inayoibua maswali iwapo wanapata maradhi na ni wapi haswa wanapokea matibabu. Majibu yote yamo katika kliniki hii ya Africa Healthcare Foundation katika mtaa wa Mathare.
The actual turning point was actually in 2015 when we actually diagnosed multi-drug resistant TB from a street person. And that was alarming for us because we were like, by the time we get to diagnose him, and he wasn't even from a nearby base, he had actually come from a base in town, those sides of Muthurwa. So we were imagining what is the population of persons he's been in contact with.
Tunapozuru kliniki hii, baadhi ya vijana wanaorandaranda mitaani tayari wamewasili wakisubiri kupata vipimo vya virusi vya ukimwi, magonjwa ya zinaa na hata kifua kikuu. Lakini kabla ya matibabu hayo kuanza, wanaelekea kuoga na baadaye kupokea uji ulio na lishe.
Nilianza kukuja wakati nilikuwa nasumbuliwa na kifua nikihara. I have more than 5 years, 5 months nikiingia hapa. Huduma ya hapa nimeiona iko salama.
I come here weekly to take a shower and refresh myself, of course, and get new clothes.
Changamoto hakuna juu chakula iko tu free. Choo ni bure, kila kitu ni bure hapa. Hakuna kitu unalipisha ushuru.
AHF came with a fund, what they're calling the Food for Health. And that Food for Health fund was at least to ensure we provide something for the clients to take before they take the medications.
Huku wakikunywa uji wao, vijana hawa wanatusimulia jinsi maisha yao yalichukua mkondo mpya na ni vipi walifungiwa milango si manyumbani kwao pekee, bali hata walimokuwa wakifanya kazi na kutupwa mtaani.
Nilikuwanga driver wa trailer. Nilikuwanga naenda Kitengela, napakiwa mzigo naenda mpaka Sudan. Natoka Sudan nakuja napakiwa ingine naenda hadi Lamu au Malindi. Lakini siku hizi huanga nafuta gunia. Hakuna mwenye anakuanga na haja na maisha yangu.
I went to school, of course, but something happened. I was sacked. Yeah, and I was sacked because of alcohol. That's what I can say. We don't like the way we live. I do feel about bad about that.
Katika maabara ya kupima maradhi ya kifua kikuu, kuna baadhi ya vijana wanaoranda mitaani wanapokea matibabu ikiwemo dawa na vipimo vya damu. Kulingana na madaktari katika kliniki hii, wanafamilia za mitaani ndio wako katika hatari ya kuambukizana ikizingatiwa kuwa wanaishi pamoja.
So you would find one base has up to 10 adults. And so if one has TB, the risk of spreading this TB to the rest was quite high.
Katika kituo cha kupima virusi vya ukimwi, kijana huyu anapokea ushauri na saha kuhusu ni vipi anaweza kujikinga yeye pamoja na familia yake ya mitaani dhidi ya virusi vya ukimwi ambavyo kwa sasa vimeambukizwa baina ya watu milioni 1.4 nchini.
From 2013, the clinic had about 1,600 HIV positive clients who were seeking care. And today we are at 2,600 active clients.
Katika kliniki hii, dawa za kupunguza makali ya ukimwi yani ARVs na dawa za kutibu kifua kikuu zinasambazwa kwa wagonjwa kwa bure bila malipo, na hivyo basi kuwa kimbilio kwa wanaorandaranda mitaani.
Bado daktari ananiambia bado wananipatia dawa, that is all. At least nasikia niko afadhali sasa.
Najua afadhali ukunywe chang'aa kadogo na pombe na dawa unakunywa dawa. Lakini usikunywe ati unakunywa chang'aa dawa unasahau.
This year only we've been able to enroll 15 into our TB service, and we have 6 that are co-infected. Co-infected means now they have both HIV and TB.
Na jua linapotua, bado dua na nuru ya matumaini inang'aa baina ya familia za wanaorandaranda mitaani kuwa pia wenzao kutoka maeneo mbalimbali nchini wataweza kupokea matibabu ya aina mbalimbali katika vituo vya afya bila kubaguliwa. Mamia ya familia za mtaani wamepata kimbilio katika kliniki hii ambayo sasa wanaweza kupata huduma za matibabu ya ukimwi na hata kifua kikuu. Elizabeth Atieno, TV47 kutoka mtaa wa Mathare, Nairobi.
Naam, hali ya wasiwasi.